Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ndugu Kamishna Jenerali, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kutoa maelekezo mafupi machache yafuatayo kwa jeshi lako la magereza, na pengine niguse maombi ya wananchi ambao wametoa. Moja, kuhakikisha kwamba mradi wenu huu unakuwa na matokeo yanayolingana na thamani ya fedha mlizowekeza. Mimi sio mthamini, lakini kazi iliyofanyika kwa macho ya kawaida na uzoefu wangu wa miaka 30 serikalini, ikiwemo karibu 20 na ngapi ya kusimamia miradi kama hii, ninashawishika kuona ina thamani ya fedha zilizowekezwa. Hongereni sana. Lakini la pili, hakikisheni kilimo mnachokifanya sasa kinakidhi vigezo vyote vya kitaalamu ili kiwe na tija stahiki. Tulikuwa na changamoto ya kutegemea mvua. Sasa mmeisolve ile kwa kuwa na maji ya uhakika umwagiliaji. Lakini maji pekee hayatoshi kukupa kilimo chenye tija stahiki. Ni pamoja na kufikiria mbegu bora, lakini kufikiria spacing ya mimea hii, nafasi kati ya mmea na mmea, mbolea ya kupandia, mbolea ya kukuzia, upalizi na utunzaji. Kwa hivi yote haya yakizingatiwa, Major General, bila shaka tutapata mavuno yanayolingana na ahadi hiyo. Lakini jingine ni hili ambalo kidogo umeligusia na wananchi wameligusia, umuhimu wa kuimarisha uhusiano mwema baina ya jirani zenu, hawa wananchi wanaozunguka maeneo ya Idete. Na ndugu wananchi, maeneo mengine nilikopita niliwahi kuwashauri kabla hata unaibu waziri, hebu tujaribu kuyaheshimu maeneo ya vyombo vyetu vya ulinzi. Kwa hiyo niwaombe mheshimu maeneo ya wanajeshi haya, lakini ombi langu kwa magereza sasa, ili inaweza mkaifanya some part of your obligation, jambo lenu la lazima, kwamba hawa wananchi walio jirani na ninyi mwachukulie kama the outgrowers. Utaalamu mlionao ninyi kwenye jeshi lenu muupenyeze uende kwao, pia wanufaike kwa kuwa karibu na jeshi lao ambalo litakuwa linalima kitaalamu. Matarajio yangu kwa upande wa jeshi la magereza na majeshi mengine yaliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mtatupatia viongozi wenu wa kisiasa ushirikiano wa hali ya juu. Mtatimiza majukumu yenu pia kwa uaminifu, kwa juhudi, maarifa, ubunifu na uadilifu, ili imani ya rais na imani ya Watanzania kuhusu vyombo hivi iweze kuthibitika. Na mimi niseme ushirikiano baina yetu utakuwa ndio msingi wa mafanikio. Ushirikiano baina yenu vyombo na uongozi, lakini pia ushirikiano baina yenu ninyi kwa ninyi. Lakini jeshi, nidhamu yenu, utiifu wenu wa mara nyingi ni msingi wa mafanikio. Sisi tunaamini mtatoa ushirikiano mkubwa ili malengo ya kuundwa kwenu, malengo ya uwepo wenu kwa ajili ya manufaa ya Watanzania yaweze kufikiwa. Ndugu Kamishna Jenerali, nimekagua na kujionea mwenyewe miradi yote miwili, ule wa umwagiliaji na ujenzi wa ghala. Hakika kazi iliyofanyika ni nzuri nzuri sana. Mradi wa umwagiliaji ni mkubwa na wa kitaifa, kwa sababu sijui kama pana eneo lingine la jeshi la magereza walikuwa na mradi wa aina hii. Ndio maana tunauita ni wa kitaifa. Na pia nichukue nafasi hii kulipongeza jeshi la magereza kwa kuwa jeshi la kijasiriamali. Nitoe wito kwa jeshi la magereza kuendelea kubaini maeneo mengine yanayoweza kuendelezwa katika matumizi ya rasilimali hii ya maji katika kuzalisha mazao mengine kwa njia ya umwagiliaji bila kusubiri mvua. Kama ulivyoeleza, kwa ipo miradi mingine 9 midogo ya kilimo cha umwagiliaji. Nami niseme kama mlivyofanya katika mradi huu tuliowekea mawe ya msingi leo, andaeni maandiko ya miradi yanayoweza kuishawishi serikali ili kutenga fedha kwa ajili ya kugharamia miradi hiyo. Ndugu Kamishna Jenerali, naungana na wewe kumpongeza na kumshukuru kwa dhati Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na yeye akiwa amiri jeshi mkuu, kwa kulipatia jeshi lako shilingi bilioni 2.4 zilizowezesha kutekelezwa kwa miradi hii miwili. Kuhusu maombi yako kupatiwa zana za kilimo za kisasa ili kuweza kuendesha mradi huu wa umwagiliaji, Mimi niwaombe kuingiza maombi hayo kwenye maandiko yenu kama mkwahi kufanya hivyo, lakini kama mlifanya hivyo na yako wizarani, hebu yakumbushe sasa, tupo tunaweza kufuatilia kwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.